Tuzungumze kuhusu hili swala la lugha kwa sababu umeligusia wewe mwenyewe.
Yes.
Actually nilikuwa sitaki kukuuliza lakini umejileta.
Yes. Utakuuliza. Eh.
Kwa hiyo nataka nikuulize sasa hivi, na najua wewe ni waziri wa elimu, hahusiki na shule za sekondari na nini, lakini tuna shule za serikali zinabadilishwa kuwa English Medium, zipo na zinaongezeka kila kukicha.
Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Medium. Mm. Mm. Zipo. Yes.
Hawa wanafunzi wanaosoma kwenye hizi shule wanasoma kwa kutumia Kiingereza, lakini zipo shule nyingine ambazo bado zinaendelea kutumia Kiswahili.
Mm. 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 Yes. Mm. Kiswahili. Yes.
Hawa wanafunzi wote wanakuja sekondari form 1, huyu aliyotoka shule ambayo inatumia Kiswahili na huyu ambaye anatoka shule inayotumia Kiingereza, wanakuja kukutana kwenye shule ya sekondari ambayo inatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Unadhani ni haki? Ni haki kufanya hivyo?
Kuwa na option ambayo watu wanaweza ka afford, kwa sababu wanazungumzia shule za serikali, lakini kuna shule za binafsi vile vile na kuna eh, mm,
Swala ni kwamba no, subiri profesa. Swala ni kwamba unamtoa mwanafunzi aliyekuwa anasoma shule inayotumia Kiingereza na unamtoa mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma shule inayotumia Kiswahili, unakuja kuwaweka darasa moja linalotumia Kiingereza kufundishia.
mm, mm, yes. Mm, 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 mm.
Unadhani tunawatendea sawa hawa wanafunzi?
Na ndio narudia tena kwamba hata mwanafunzi Mtanzania aliyotoka Uingereza akarudi hapa anaingia sekondari. Sasa sijui kama ni haki ama sio haki, aliyesoma Kenya, aliyesoma Zimbabwe, aliyesoma English Medium hapa kwetu. Swala kubwa ni hili, tunaboresha ufundishaji wa lugha. Sasa mimi sijui background, mimi nimesoma mpaka darasa la saba masomo yote ya Kiswahili isipokuwa Kiingereza, na wewe pia.
Na mimi pia.
Sasa weakness ambayo tumeiona ukweli ni jinsi tunavyofundisha lugha. Unajua, kama unamfundisha mtu Kiingereza sasa hivi unakuta paka darasa la saba lakini hawezi kukimudu, ni kwamba tuna weakness kubwa tu ya namna tunavyofundisha. Na tumeaddress katika mitaala mipya. Kwanza sasa hivi Kiingereza kinaanza tangia darasa la kwanza, alafu tunafundisha Kiingereza kama second language, wakati ilikuwa tunafundisha almost kama rule based more kuliko communication na vitu kama vile, na tunaendelea kustudy namna fulani ya kumhakikisha kwamba huyu akimaliza darasa la saba kweli aweze kumudu Kiingereza. Kama hamudu Kiingereza, swala la haki sio haki, ni kwamba bado tunatoa elimu ambayo sio bora, na huo ndio ukweli wenyewe ulivyo. Na sisi wengine tulivyomaliza darasa la saba tumeenda sekondari tukatranslate katika kusoma Kiingereza na tumecompete na baadhi ya watu, japo walikuwa wachache, wengine hawakusoma hapa nchini, tukasoma nao tukamatch nao vizuri na pengine tukawashinda vile vile. Pale mwanzoni kuna ugumu kidogo wa kuzoea, unaingia form 2 tayari mnakaa. Kwa kweli ni swala la ubora.
Mwalimu, jiweke kwenye nafasi ya mwalimu. Mwalimu wa chemistry ambaye anawafundisha hawa watoto, ana watoto ambao miaka 7, miaka 6 mnaenda kufanya, amesoma kwa kutumia Kiingereza,
Yes.
na wengine ana wanafunzi kwenye darasa hilo hilo miaka 6 wamesoma kwa kutumia Kiswahili.
Mm. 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 Mm.
Jiweke kwenye nafasi ya huyu mwalimu. Wewe kama ingekuwa mwalimu ungefundishaje? Unafundisha vipi kuhakikisha kwamba huyu wa Kiswahili hahisi kwamba unamburuza, na unafundisha vipi kuhakikisha kwamba huyu aliye na msingi mzuri wa Kiingereza hapati hisia kwamba unamchelewesha?
Mm. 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 Yeah. Wanafunzi mara zote wanapojiunga na shule kutoka background mbalimbali wanatofautiana kulingana na kile ambacho wamepata kule walikuwa wanasoma. Huo ni ukweli wenyewe, hali ilivyo. Lakini narudia tena, kama tukifundisha Kiingereza vizuri, na ndicho tunacho tena, ukiangalia mitaala yetu inakwenda vile, huwezi kumaliza darasa la sita tunavyoenda huko mbele, 2027 itakuwa darasa la sita, utoke pale ushindwe ku communicate kwenye Kiingereza. Inawezekana aliyesoma Uingereza, Kenya, Zimbabwe kama fluent, lakini wakati watakapokutana they will catch up. Sisi tulikuwa na program moja, kwa sababu watu wanasema Tanzania ni wazito sana kwenye Kiingereza. Tuna program wakati nafundisha chuo kikuu na bado ipo, tunachukua wanafunzi kutoka Sub-Saharan Africa tunakusanya mahali pamoja tunafundisha. Na mimi nilikuwa naenda kufundisha huko. Unakuta pamoja na background yetu hii kwa kweli tulikuwa hatuachani kihivyo, kwa sababu ya lugha, kwa sababu mtu una catch up na ile lugha unakwenda nayo mbele. Kwa hizo tofauti zipo.
Kwamba yani wewe unaamini kwamba mwanafunzi aliyesoma miaka 6 kwa Kiingereza na mwanafunzi aliyesoma miaka 6 kwa Kiswahili wana uwezo sawa wa kucatch up?
Hawezi kuwa na uwezo sawa. Anawezekana vile vile huyu aliyetoka kwenye Kiingereza hesabu zikampiga chini vile vile, kwamba anajua Kiingereza lakini akiingia kwenye hesabu simultaneous equation akashindwa kusoma.
Kuna swala la ada.
Na
Kuna swala la ada. Nyinyi sera yenu ya elimu ni kwamba hakuna kulipa ada.
Yes.
Na sasa hivi tunaona mpaka michango watu wanakatazwa wasitozwe michango. Hizi shule mnazozigeuza za kuwa English medium, wanafunzi hawaendi bure. Haudhani kwamba hiyo inakinzana na sera ya serikali ya kutoa elimu bure?
Sera ya serikali ni elimu bila ada.
Elimu bila ada ndio ambayo ni nzuri kuliko elimu bure, kwa sababu hakuna elimu bure.
namba moja, Hakuna elimu bure kwa sababu utanunua kalamu, utanunua madaftari na kadhalika.
Elimu bila ada, yes.
Haina maana kwamba michango inayokubaliwa na community haiwezi kutolewa kwa taratibu ambazo zinakubalika.
Nimeona clip inazunguka, sijui kama umeipata, kwamba mtu amesimama kwenye mkutano wa hadhara anasema kwamba ni marufuku kwa shule kumwambia mwalimu alete mchango wa ndoo, mchango wa nini, ambao ni kitu cha ajabu, kwa sababu kwa mfano kama mimi mwalimu mzazi najua shule ina wakati mgumu kuendesha gharama zake, kama nataka kuchangia shilingi 1000. Haya, wanatoa matamko haya hadharani viongozi.
Sasa kimsingi, hebu tuchukulie chakula shuleni. Kamati, wazazi, kijiji, mtaa una haki ya kuweka taratibu zake na kanuni zake kwamba kila mzazi achangie kwa ajili ya chakula shuleni. Tunaposema ni elimu bila ada, tunakataza wewe kumfukuza mtoto kwa sababu mzazi hakuchangia chochote. Kuna njia nyingine za kushinikiza mzazi achangie kile ambacho kimekubaliwa, na actually inafanyika baadhi sehemu nyingine, choo kimetitia, wanakubaliana kwamba wafanye kazi, wenye nguvu kazi waje wachimbe, wenye mchango wachange, shule ianze, wazazi waanze haraka haraka kujenga pale. Sasa mkikubaliana vile kufanya, ikawa wewe hutaki kuchangia na mtoto wako anasoma pale, kilichokatazwa ni mtoto asifukuzwe shule kwa sababu mzazi hajachangia.
Lakini wazazi wanaweza kachangia,
wanaweza kachangia, na kanuni nyingine ziko zinaweza ka apply. Ni sana kusema kwamba kuna barabara ya kuweka sawa na katika kijiji imekubalika wote watoke Jumatatu kwenda kufanya kazi barabarani. Usipoenda kuna taratibu zake za kuchukulia hatua.
Sasa swali langu la msingi ilikuwa mnabadilisha hizi shule zinakuwa za English medium.
Yes.
Na wanafunzi wanatozwa ada.
Yeah.
Wazazi wanatakiwa walipe ada 600,000 something. Na kuuliza, je, unadhani hii haikinzani na sera yenu ya kutoa elimu bila ada?
Kimsingi, msingi mkubwa lazima kuwe na option kwa mzazi ambaye hataki kuchangia.
Sio kuchangia, profesa. Hii shule umegeuza kuwa English medium.
No.
Moja ya kasharti ni kwamba mtoto analipiwa ada.
Ngoja niseme hivi. Kama shule ndio pekee iliyoko katika eneo lile, ndio pekee, hakuna shule ya karibu option, yani hakuna option ya mzazi kusema basi mimi siwezi kulipa hapa, wacha mwanangu akasome pale. Hatuwezi kukataa mtoto asiende shule kwa sababu hajalipa. Mara nyingi, na nimejaribu kucheki, ni wazazi wenyewe wote kwa umoja wao, na najua sehemu moja wamekubaliana, wamehimizana, wamekubaliana kwamba tunataka iwe English medium na tunachangia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata walimu wa ziada. Sasa endapo mzazi hana uwezo na hakuna shule ambayo inafikika mtoto kwenda kule, hatutaruhusu mtoto
Hiyo itakupa ugumu sana profesa, kuthibitisha. Na nakwambia itakupa, kwa sababu kwa mfano unaenda kutumia vigezo gani kusema kwamba huyu mzazi ana uwezo, huyu mzazi hana uwezo, na mnaenda kupima vipi kusema kwamba hii shule iko mbali kwamba unaweza ukampeleka au hii shule iko karibu?
Distance mbona inafahamika tu, umbali unafahamika. Na kuna vigezo unajua katika jamii kwanza niseme
Haya, ngoja turudi hata kwenye suala la haki ambayo hutaki kulijibu. Unadhani ni haki kwa mimi mzazi, yani kwa sababu ya hali yangu ya kiuchumi ambaye sina uwezo wa kumpeleka mtoto wangu kwenye shule ya English medium, kwamba sina namna, inabidi nimpeleke shule hii ya mkondo wa Kiswahili. Unadhani ni haki profesa? Sio kwamba serikali inachangia kwa makusudi kutengeneza matabaka, kwa sababu serikali, kwa nini kwa mfano kama mnataka kutengeneza shule za English medium msibadilishe zote? Kwa nini tusiwe na shule za English medium zote Tanzania, kuanzia daycare mpaka standard 6 wanafundisha kwa Kiingereza?
Unafahamu hilo swala haki ni swala muhimu sana.
Lakini unalikwepa.
Ngoja tu, silikwepi, ni swala muhimu sana na linaenda mbali. Unajua zamani ilifika mahali serikali ikasema sio haki kuwa na shule binafsi.
Kwa sababu si wote wana afford. Sidhani kama ilikuwa ni wazo zuri sana. Matokeo yake watoto wetu wakawa wanaenda kusoma Kenya, wanaenda kusoma Uganda. Baada ya kusema haya, mwenye uwezo ajenge shule, watu wasome, wanasoma. Kinachohitajika kwa serikali ni kuhakikisha kwamba ubora wa shule za serikali unajaribu kadri inavyowezekana kufikia shule nyingine zote ambazo zipo. Kwa ni kweli kuna swala kubwa sana la haki. Na kwenye elimu pengine kuliko maeneo mengine yote ukiacha masuala ya mahakama, swala la haki ni muhimu, liko kwenye moyo kabisa wa utoaji wa elimu kwa haki. Mtoto aliyezaliwa katika familia kaya maskini apate fursa sawa na yule ambaye anatoka kaya tajiri. Hatujafika huko na pengine itachukua miaka chungu mzima kufika huko, lakini siku zote lazima tukumbuke kuna swala hilo la kufanya. Sasa kazi ambayo inafanyika, na kwa kweli ukiangalia serikali inafanya, ni kuongeza uwekezaji katika shule za umma na kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora kadri tunavyokwenda, kwa sababu hatimaye hata ungesema hizi zinazochaguliwa na wazazi wenyewe kuwa ni English medium, lakini ziko za shule binafsi zipo, na mwenye uwezo anapeleka watoto wake katika shule binafsi.
Kwa nini serikali isingewachia watu serikali private sector, nyinyi mkabaki na mlichokuwa mnaenda nacho?
Hilo swala hilo linajadilika unalolizungumzia. Lakini point yangu inarudi pale pale kwamba hatimaye swali bado litakuwa kwamba huyu ametoka sitataja shule, lakini ametoka shule nzuri binafsi, ada yake kubwa kuliko ada unayolipa chuo kikuu ukisoma. Kwa walimu wameajiriwa wengi na ni wazuri sana, alafu wote wanakuja kushindana kuingia chuo kikuu kile kile. Kuna swala la haki hapo vile vile. Sasa namna ya kushughulikia hilo sio kuzuia hizi shule binafsi, ni kuwekeza kwenye shule za umma. Actually mimi wakati namaliza darasa la saba ilikuwa ni kwenda shule binafsi ni kama wewe umeshindwa. Kwenda shule ya umma ilikuwa kwa kweli umefanya vizuri zaidi.
Okay, kwa hiyo Profesa, wewe hauamini kwamba serikali kuwa na shule za English medium zinazotoza ada haikinzani na sera ya serikali ya kutoa elimu bila ada?
Nitarudia tena. Michango ya hiari.
Sio michango, Profesa, huu sio mchango, hii ni ada.
Halifa,
Ni ada.
michango ya hiari.
600,000 sio mchango.
600,000 ni mchango wa hiari, kama watu kwa hiari kabisa. Kwa hiari. Hilo lazima nisisitize. Kwa hiari.
Profesa, mchango, Umesema mchango ni choo kutitia.
Kwa hiari.
Mimi sikiliza, mimi nampeleka na kijana wangu anaitwa Asad, nampeleka Mapambano. Ilikuwa ni shule ya serikali inayotumia Kiswahili kufundishia, shule ya msingi. Wameigeuza kuwa Kiingereza, English medium.
English
Kati ya masharti ya kujiunga na shule, anatumia taratibu kama shule binafsi, interview na nini na nini, unachukua form, unalipia form, unalipia, unaenda kufanya interview na unalipa ada.
Ngoja nikwambie nani Halifa.
Hiyo inakinzana moja kwa moja na sera ya elimu ya kutoa elimu bila ada.
Ngoja tuweke kwenye muktadha sahihi. Elimu ni bila ada. Hakuna kulazimishwa kuchangia. Zipo baadhi ya halmashauri. Zipo baadhi ya halmashauri zimetafuta shule ambazo wao wameamua kuzifanya kama ni shule binafsi, kwa maana kwamba itakuwa kama fundraising au kuchagua wanafunzi na kadhalika. Lakini kazi ya serikali kuhakikisha kwamba kila mtoto ana uwezo wa kwenda kwenye shule katika umbali unaokubalika na asome bila ada. Hicho ndio muhimu zaidi.